Hususani maeneo yetu ya kata ya Kilumbi na maeneo mengine. Na ndio maana Mheshimiwa DC umezungumza hapa kipindi unatoa taarifa yako kwamba geti langu la pale Kilumbi linatoza kwa maana ya hiyo asali watu wanaobeba madebe matano matano au 10 kupitia usafiri wa pikipiki. Nilikuwa na shauri kupitia kamati hii sasa itafute mwekezaji aidha mnunuzi, na kupitia azimio la kuanzisha yani vyama vya walinasali ili kuwazoeza kipindi kiwanda hakijakamilika, ili asali yao wauze kupitia vyama vya nyuki. Kumbe akipatikana akiwepo mnunuzi, kuanzia sasa watauza itanunuliwa kwa kukusanywa, na hatimaye kama ni kata ya Kilumbi na maeneo mengine, na hatimaye sisi kama halmashauri tunaweza tukapata ushuru. Kwa sasa wanaendelea kutorosha, mfano ulichotushauri mheshimiwa kwamba tusiwazuie, wanaendelea kutorosha asali inatolewa Kilumbi, inaelekezwa kaskazini, sasa sijajua inaelekezwa wapi kwenda kuwekwa store. Hivyo inasababisha kata yangu kuendelea kupwaya. Sasa kupitia kamati hii sasa itafute wawekezaji, aidha mnunuzi wa asali anunue sasa kama kwa kuweka soko moja kwamba ananunulia wapi, na hatimaye basi na sisi halmashauri tuweze kupata ushuru. Hilo ni jambo zuri, tuanze nalo sasa, aidha tusaidie DC, lakini pia mkurugenzi kuweza kuwatafuta wanunuzi wa asali na waelekeze waje Kilumbi, asali ipo nyingi mno. Yake Mheshimiwa Mwenyekiti, na nilisimama kuomba sasa baada ya taarifa ya DC kupitia mkuu wa TFS kanda kwamba yuko Katavi na baadaye anaelekea kuja Tabora kwa maana Sikonge kwa ajili ya kuweka utaratibu wa mipaka ya maeneo, kubainisha maeneo ya malisho, lakini pia atakayobaki maeneo ya misitu ya serikali. Sasa kwa vile kupitia baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti lililopita, nadhani baraza liliagiza tuende tukaibue sasa kupendekeza maeneo ya kulishia kupitia kata zetu. Kwa vile tulishafanya vikao, nawezekana taarifa zimekuja kwa mkurugenzi, nawezekana hazijajadiliwa, na kulingana na uhaba wa maeneo ya kulisha, lakini pia kupitia taarifa ya DC kwamba wako wana taratibu za kuja kuweza kurekebisha hayo maeneo, basi nilikuwa naomba baraza lako liulizie sasa kupitia misitu yetu ya halmashauri kwamba na atushauri afisa maliasili wa wilaya kwamba misitu ipi sasa ambayo inaweza ikawa imepungukiwa sifa, tuweze kuunganisha na misitu ambayo tutagawia kutoka serikali kuu ili haya maeneo ya malisho yawe makubwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, asante sana. Hili jambo limejirudia kwa sababu.